Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea na zile na yale mafunzo yetu ya kuhusu mama zetu, za kuhusu wapendwa wetu akina mama. Ukhti muslima, ewe dada yangu wa Kiislamu, innaki hina tahjabin, ujua na ufahamu, ujue na ufahamu ya kuwa wakati ule wewe mama yangu, mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, pindipo pale mtakapokuwa nyinyi mnavaa hijabu, inama taqumina biimtithali awamirillah, kwa hakika si jinginelo, nyinyi huwa mnasimamia kwa kufuata na kujipamba na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi lahu mulku fi samawati wal ardi, alladhi, Mungu ambaye lahu ma fi samawati wal ardi, ni vyake vyote vilivyoko katika mbingu na ardhi. Kila unachokijua kiliyoko katika ardhi na kila ambacho usichokijua kilichoko katika ardhi na mbingu vile vile, unachokijua na usichokijua, vyote hivyo ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye aliyeviumba, ndiye aliyeviweka. Wataqumina biibadati khaliqik, na unasimama wewe kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Mola wako ambaye aliyekuumba. Ukawa waswali kwa ajili ya Allah, ukawa unanyenyekea, unamtii mume wako na mengineyo. Yote hayo ni ibada kwa ajili ya kutekeleza haki na amri za Mola wako ambaye aliyekuumba. Amesema Mwenyezi Mungu katika Suratul An'am, dhalikumullah rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Dhalikumullah, dhalikumullah, huyo kwenu nyinyi ndiyo Allah, Allah ambaye rabbukum, ndiyo mlezi wenu. La ilaha illa hu, Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ambaye aliyekiumba kila kitu, fa'budu, basi Mola huyo, Mungu huyo mpwekesheni. Hiyo ni aya ya 102 katika Suratul An'am. Walmar'atu, na mwanamke, biltizamiha bihijabiha, kwa yeye kujilazimisha na kuvaa hijabu yake, kwa yeye mama huyo wa Kiislamu, binti huyo wa Kiislamu, yeye kujilazimisha kuvaa hijabu yake, inama tumaris ibadata, kwamba hakika yeye mama huyo huwa mama huyo ni mwenye kutekeleza na kufanya ibada kwa yeye tu kulazimiana na hijabu yake. Mwanamke wa Kiislamu anapokuwa anatoka wa Kiislamu anapokuwa anatoka anakwenda sokoni, anatoka anakwenda hospitali, anatoka anakwenda kwenye sherehe mbalimbali, anatoka anakwenda kwenye misiba na kwingineko. Mwanamke huyo ajilazimishe yeye kuvaa hijabu yake, asiende tu nywele zake zinaonekana, asiende tu maumbile yake yote yanadhihirika, mikono wazi, mapaja wazi yanaonekana. Hapana, mgongo wake unaonekana. Hapana, avae hijabu, hijabu ambayo itakayostiri maungo yake yakastirika. Mwanamke wa Kiislamu. Lakini hijabu hiyo au niqabu, watu bado wameshindwa kuelewa kuvaa hijabu, na hasa wakina mama, watu wazima, wake za watu. Utamkuta mama wa Kiislamu anavaa niqabu hata mbele ya mme wake, tena anavaa niqabu akiwa nyumbani kwake, anamvalia mme wake niqabu, au anavaa niqabu mbele ya watoto wake. Hapana, ukiwa nyumbani kwako unatakiwa uvae nguo ambazo ni za stara kweli, nguo ambazo zinazokustiri kweli, lakini huwezi kuvaa hijabu mbele ya mme wako, ukavaa niqabu mbele ya mme wako, tena mkiwa nyumbani, au unapika hali ya kuwa umevaa niqabu, unapika Hali ya kuwa umevaa hijabu? Hapana, na hapa ni nyumbani kwako, na hawa walioko wote katika nyumba hii unakaa wewe na watoto wako na mme wako. Hawa inatakiwa uwavalie nguo ambazo ni za kawaida, na hasa kwa mme wako inatakiwa unapokuwa uko naye karibu nyumbani kwako, tena mkawa mko wawili tu, mathalan watoto wote ambao ulionao, watoto wako wako maskuli huko, wengine wako Mwanza, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Dodoma, nyumba nzima unakaa wewe tu na mme wako. Sasa unavaa niqabu ya nini? Unakwenda kupika huko umevaa niqabu ya nini? Unatakiwa mme wako uvae nguo ambazo ni shafafu, nguo ni nyepesi kabisa, zinazodhihirisha mwili wako, ili mme wako uweze kumdhibiti asiweze kutoka nje ya nyumba yake kwenda kuwafuata wanawake wengine mitaani huko.